Idi kama hii asili yake ni Nabii Ibrahim. Na Nabii Ibrahim ametuatia mafundisho mengi sana na hatuwezi kuyataa. Nafikiri kwa hizi siku 9 ambazo tulizofunga kila mtu alisikia madarasa, lakini kuna moja ama mawili ambayo yafaa ya sherehe zaidi kwa ulimwengu wetu wa sasa. Nabii Ibrahim alikuwa nabii mkongwe sana na aliishi na mtoto wake akiitwa Ismail, lakini aliishi na mtoto wake vizuri sana. Mtoto wake akamheshimu kwa sababu yeye alimheshimu babake, na babake alikuwa ni mushrik. Mushrik ni mtu ambaye huabudu mijisanamu, lakini alimheshimu sana. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu atuonyesha heshima ya mzazi, kwa sababu mzazi hata kama si Muislamu hujaambiwa umtukane, wasahibuhuma fi dunya maarufa. Mwenyezi Mungu akwambia hata kama ni mshirikina, lakini lazima uketi na yeye vizuri. Kwa hivyo Nabii Ibrahim aliishi na mzazi wake vizuri, na Mwenyezi Mungu kutaka kumlipa akamzaa mtoto na yeye akaja akamheshimu. Sasa Uislamu siku zote mambo huenda na kinyume chake, wa aksuhu. Ukifanya mema utaingia peponi, ukifanya maovu hakuna shortcut katika Uislamu. Ukiswali utapata thawabu, ukiweza kuswali ndio silsila ya Mwenyezi Mungu. Peponi hatujui kwa sababu rehma ni yake na uwezo ni wake mwenyewe. Kwa hivyo Nabii Ibrahim ametuatia mafundisho makubwa, na sisi tunaona hali zetu leo, watoto wametuponyoka, mabanati wametuharibikia, heshima hakuna. Kuna mwanachuoni mmoja wa Misri alikuwa akieleza, akinena, moja katika matatizo makubwa katika ulimwengu wetu wa leo ni matatizo baina ya watoto na wazazi, kwa sababu wazazi tukasirika sana, na katika dua ambazo kwamba haziregeshwi na Mwenyezi Mungu, moja ni ya mzazi. Kwa hivyo wewe ukimwambia mtoto wako mwanalana au mwana hizaya, baada ya miezi mitatu ashapata ile hizaya, ataenda kulia kwa nani? Ama umwambia mwana laana, ile laana Mungu amejalia imeshuka pale pale magharibi, ile laana ishashuka, ule mtoto ataenda kwa nani? Kwa hivyo watoto twawapiza sana kwa sababu ya hasira au kwa sababu ya mambo kidunia. Hukasirika kwa sababu ya Mungu, asiposwali huneni chochote, lakini asipoenda skuli zita tayari na laana zishashuka. Kwa hivyo tueleweni ya kwamba sisi ambao ni wazazi, dua zetu hupita haraka na haina pazia. Mtume asema moya katika dua ambayo kwamba haina pazia ni ya mama na baba. Mzito zaidi ya nani? Ya mama, kwa sababu hamalathu wahanan ala wahni. Si mimi, ni Mwenyezi Mungu alionena. Wafisaluhu fi amin. Mtume siku moja alipanda mimbar akaitikia amini tatu. Masahaba wana hamu watakujua kwa nini hizi amin. Na mtume akiitikia amin, jua mambo ni mawili, ni pepo ama ni moto ndio itakushukia. Hakuna mengine. Hakuna lingine katika hiyo. Katika amin wakamuuliza, tueleze mtume hizi amini zote, kwa sababu si kawaida yako siku ya Juma ukipanda useme. Akaambia Jibril amekuja amenambia, jambo la kwanza amenambia Muislamu kwa hatarini mwenye kupata Ramadhani na ile Ramadhani ikatoka asipate chochote. Kwa hivyo amin nishaitikia, either pepo ama moto. Tujiulizeni, kuna watu hapa wana Ramadhani ya 50, kuna watu wana Ramadhani ya 40, kuna watu wana Ramadhani ya 20. Sisi tuna umri, ukiwa na miaka 60 Ramadhani ngapi zimekupita? Takriban 35. Ukiwa na miaka 80 ni Ramadhani ngapi? Sasa swali ni mbona niko vile vile? Mbona sibadiliki? Hiyo ndio swali la kujiuliza. Ya pili akamwambia, nasikitika sana tena Muislamu kwa hatarini sana. Jibril amemwambia Mtume, ndio Mtume aitikie amin. Nasikitika sana mtu mwenye kupata wazazi wake wawili akaishi na wao, isiwe ndiyo sababu ya yeye kuingia peponi. Kwa hivyo usipoingia peponi utaingia wapi? Ndio Mtume akaitikia amin. Hakuna shortcut katika Uislamu. Kwa hivyo ndo nikasema ni lazima tukiwaombea vijana tukasirike tukaomba maovu, tuombe mazuri. Mwanachuoni mmoja alimzika mamake. Baada ya kumzika mamake akalia sana kwenye kaburi. Alipolia wanafunzi akamwambia, ustadhi, mbona ufanya mambo haya? Wewe umetuambia sisi tukishakuzika tusilie. Mbona wewe sasa usisema makaburi hulia? Akamwambia, hamuhisi kile niliacho. Mimi nalia kwa sababu babangu ashakufa, pepo shalipotea. Na mamangu ndo huyu tayari uko mtangani, pepo sasa pepo nitaitoa wapi? Sina tena.
Wewe una bahati kwa sababu wote wawili wako. Kumaanisha wakishakufa wote wawili lazima ukazane kuswali, kufunga, ndio pangine, si lazima. Pangine waweza kwa sababu hata Mwenyezi Mungu alileta ibada ya somo. Baada ya kuleta ibada ya somo alituambia la'allakum, hakusema tattakun. So inamaanisha kwamba ukifunga si tatizo, waweza kufunga siku 30 ama 26, lakini ikawa katika ile grupu la Mwenyezi Mungu, wakadimna ila ma amilu min amali fajalnahu, watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi nimefunga, mimi nimetoa zaka, mimi Mwenyezi Mungu atamwambia hiyo yote hakuna kitu, wewe kwako ni huko. Kwa nini? Pengine mambo madogo, watahsabunahu hayyinan wa huwa, kuna mambo utayafanya ikiwa madogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa. Huyu ndo Nabii Ibrahim. Mafundisho yake ni mengi, ni mengi, hata kama miezi 7 ama 6 ndo tumueleze na tumueleze. Kwa hivyo katika moja hapa tujifundishe, moja ni hili la wazazi. Pili, Nabii Ibrahim ametufundisha itisam, kama khutba ambayo tumeisoma, umoja. Siku zote ibada yataka tazkia, haitaki mashindano. Dini si klabu ya mpira. Mimi niko Chelsea, oh. Hii dini leo tumefanya kama klabu ya mpira. Ama kuna wakati mmoja niko mahali kasikia ati leo ndio Idi ya ODM na kesho ndio Idi ya UDA. Angalia mahali dini imefikisha. Kwa sababu hawa ni wachache, hawa ni ibada yatakana kufanywa peke yake, haitaki zikwazo. Sawa, wewe umeswaliana, tutafurahi pamoja kama mwenye khutba alivyonena. Haifai kuteta, haifai kutupana, haifai kuni, haifai. Mimi leo nimesoma na nikaelewa kwamba idi yangu mimi ni leo, ni hata. Kwani wanazuoni hujadiliana. Mimi kaseti ya kwanza niliona ya majadiliano ni 1968. Ni miaka mingapi mpaka leo? Karibu 50. Kunao mtu ambaye hataki kweta kunuti hueta? Haeta, ambaye na msimamo wake. Na atakaye si hueta. Sasa ibada hufanywa. Baada ya kufanywa kazi ni ya nani? Mwenyezi Mungu. Fala tuzaku anfusakum. Sikia Mwenyezi Mungu anavyosema. Usinene mimi hufunga, mimi ndio leo Arafa, mimi yangu ndio kabuli. Kwa leo nimekutana na malaika ukaandika wewe ndio kabuli. Ulimwona malaika kuandika kwamba wewe Arafa yako ya jana imepita ama ya juzi imepita? Huyamuona. Mwenyezi Mungu anasema fala tuzaku, usijitakase. Yeye peke yake huwa a'lamu biman ittaqa. Yeye peke yake, hakuna mwingine ajuaye. Kwa hivyo hii majadiliano na kunini sawa, hata kama kufahamishana, lakini ndio yamechangia pakubwa kuvunja dini. Haya majadiliano yamekwenda mpaka mambo muhimu katika Uislamu yamesahaulika. Tuna nafasi ya kutia magari mafuta, kukodisha majumba makubwa makubwa, kuweka wanazuoni watete, kunuti iko, kunuti hakuna. Lakini Muislamu, Mkristo akisilimu mwenye kumwangalia hakuna. Ule kesho akisimama mbele ya Mungu aseme mimi nilisilimu, Waislamu wakanitupa, nikarudi katika Ukristo, makosa ni yangu ya Rabbi, atamwambia. Na mimi nilikuwa Amu, mimi nilikuwa Mombasa, watu walinitupa, mimi sikujua haki iko mahali gani. Sasa mizozo inayoendelea ndiyo imechangia mambo muhimu. Angalia leo tumepigana, Arafa ni leo, Arafa ni kesho, lakini wanawake watuharibikia. Hakuna neno kimwa. Arafa ni leo, Arafa ni kesho, mabarobaro wametuharibikia. Mabarobaro hawaswali. Tukitizie tu, wanazuoni wako mbio tu peke yake. Hakutia magari mafuta, mahoteli makubwa makubwa hukodishwa. Kwa nini zile senti hazikusanyi wakapewa watu waliosilimu zikawasaidia? Kwa nini zile senti hazikusanyi wakapewa watu? Kwa sababu hata tukashindana, mimi tabaki yeo ni idi yangu na mimi yana ni idi, tutaelewana kwani? Hakuna siku tutaelewana. Wewe una aya, mimi nina aya, tutaelewana? Wewe una hadithi, mimi nina hadithi, tutaelewana? Hakuna kuelewana. Sasa la kubwa ni lipi? Kubwa ni kushikana kwa mambo muhimu na mengine ndio yafuate. Kwa hivyo Nabii Ibrahim atufundisha itisam, umoya. Lazima tutie akili. Uislamu watuharibikia, watoto watupotea, mambo ya dini yaharibika, lakini watu wako mbio kwenye kuzungumza mambo hili hufaa, hili halifai. Mwisho kabisa Mwenyezi Mungu aliapa katika surati Al-Fajr akasema walfajri. Baada ya kusema walfajri akasema walayali ashri. Mwenyezi Mungu si lazima aape kitaka kitu. Aweza kusema kwa ukubwa wangu na hapa na siku 10 tosha. Na namba hizi kama Mwenyezi Mungu ni mkubwa, kila mtu ajua. Lakini Mtume asema ukiona kiapo nyuma kisha mbele kuna kitu, Muislamu lazima akae chini afikirie sana, kwa sababu ni uzito mkubwa sana. Kwa hivyo akasema na hapa na siku 10, ambao siku 10 ni tisia na moja ni ya Idi.
Kwa hivyo hizi siku 10 ama hizi siku 9 ni lazima ziheshimiwe. Kwa hivyo wanazuoni wakakhtalifiana, wakasema Mwenyezi Mungu anawapana alfajiri ya kawaida ile ya normal tu kila siku. Wengine akasema hapana, kwa sababu mbele yeye ameeleza walayali, akasema hapana, ni zile siku 10 peke yake ndio ameapa hizo alfajiri za siku 10. Wengine akasema Mwenyezi Mungu hapa watu akiwa katika ibada ya haji, lakini wengi wakaelewana kwamba Mwenyezi Mungu siri ya hii kiapo ni yomun nahri, leo, ama kwa wale wa yana yana, kwa sababu hatuandiki thawabu na madhambi, hiyo si kazi yetu. Wale ni Waislamu wetu, wameswali ndugu zetu, hakuna shida. Kwa hivyo yomun nahri ndio siku kubwa na ndio siku ya kila mtu kuomba lile litakalo, ndio Mwenyezi Mungu atusikie, kwa sababu Nabii Ibrahim aliota. Baada ya kuota akamwambia mtoto wake, mimi nimeota na mimi ni mtume, ndoto zetu na zao ni tofauti, na nimeona anni adhbahuka, na kutinda. Sikia heshima ya kijana na mzazi wake. Fanya, amwambia fandhuri madha, kwani waonaje mwanangu? Na yana ilikuwa ni siku kubwa, kwa sababu Mtume alituambia ukiwa na matatizo yote ilikuwa ni yana, yaumu Arafa, yana, ama wengine yuzi. Yana ayuzi ndio ilikuwa siku muhimu. Una mgonjwa ulikuwa umuombee, mtoto wako hakusikii ulikuwa umuombee, labda amepotea yana. Lakini hata hiyo hatuja, kwa sababu hutuba yatuambia Mtume pia aliwahusia masahaba katika ayami tashriki. Leo ni Idi, kuna na siku tatu baada ya leo. Leo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Ndio utaona Idi ya Ramadhani ikifika magharibi takbiri usimama. Lakini hii ni tofauti. Hii itakuwa mpaka Hamisi magharibi, alasiri. Kwa sababu gani? Kuonyesha uzito. Hizi ni siku Mwenyezi Mungu ataka kutaya, kwa sababu Dhulhijja ni moja katika ashhuri hurum. Katika ile miezi mitukufu moja ni Dhulhijja. Kwa hivyo wale ambao watatinda Mwenyezi Mungu atakabalia ile walizotinda, kwa sababu Mwenyezi Mungu atuambia lan yanala Allahu dimauha wala luhumha. Ukitinda Mwenyezi Mungu hataki nyama hataki damu, walakin yanaluhu taqwa minkum, yeye ataka roho. Waweza kutinda mbuzi 100 lakini hakuna chochote, kwa sababu roho yako ni chafu. Yamiuna qawla fayattabiuna ahsana min al-aidin.